Karibuni wote, na leo tutazungumzia tiba kutokana na machozi. Naona mtafiti wa machozi anasema kuzuia machozi huongeza viwango vya shida na kuchangia magonjwa yaliyotokana na matatizo kama shinikizo la damu, matatizo ya moyo na vidonda vya peptic. Na machozi ni njia rahisi ya kuongeza hisia za moja kwa moja kutoka moyoni, lakini pia machozi ni njia ya kuongea vitu vingi kwa wakati mmoja. Na unatakiwa uzijue aina tatu za machozi kwa binadamu. Kwanza kabisa kuna emotional tears. Haya ni machozi ambayo hutokana na kuguswa na hisia au kuumizwa moyoni. Kwa hiyo kama umeumizwa moyoni na mtu fulani, haya yanaitwa emotional tears. Aina ya pili inaitwa basha tears. Basha tears, haya ni machozi ambayo hufanya macho yetu kuwa na majimaji kila wakati. Kufanya macho yaone vizuri. Kwa hiyo ukiona machozi ya basha tears huwa yanasaidia kuweka lubricant katika macho yako. Lakini mengine inaitwa reflex tears, ni machozi ambayo huwezi kutoka pale kitu kinapokuwasha machoni. Kwa hiyo kama kitu fulani kinakuwasha machoni, hasa pale unapokata kitunguu, ndio aina hii ya reflex tears huwa inakutoka. Kwa hizo ni aina tatu za machozi. Kwa kifupi ni emotional tears, basal tears na reflex tears ambazo unatakiwa uzifahamu. Na faida za kutoa machozi sasa, au tiba za kutokana na machozi. Moja, machozi hutoa sumu. Ona, hii ni kwa mujibu wa biochemist William Frey ambaye ni mtafiti wa machozi, anasema machozi huondoa sumu kutoka mwilini. Poa. Na aina nyingine ya faida nyingine ya machozi ni kwamba huondoa stress. Wataalamu wanasema machozi yana kiwango kikubwa cha madini ya manganese na homoni za prolactin ambazo husaidia mliaji kujisikia ahueni baada ya kumaliza kulia. Kutoa machozi husaidia mwili kuondoa kemikali. Unapotoa machozi ukiwa na hisia, mwili huweza kutoa homoni za protini kama vile leucosin ambazo hupunguza stress zaidi na kujifanya ujisikie ahueni. Kwa hiyo njia nzuri ya kulia ni kutoa machozi pale unapojihisi una stress, umekasirika, umeumizwa, una mawazo, unajisikia kulia, kutoa machozi, kwani kutofanya hivyo kunaweza kukuletea madhara mengi zaidi. Na unaweza ukalia ukiwa chumbani peke yako, au unaweza ukaruhusu pia machozi yatiririke mpaka kwenye mashavu. Pia unahakikisha pia hisia zako.